Bwana, mechi za kufuzu World Cup zinaendelea na kwa Afrika ni timu nne tu ambazo tayari zishafuzu kwenda World Cup 2026 ambazo ni Algeria, Morocco, Egypt pamoja na Tunisia. Hizo ni timu ambazo tayari zishafuzu World Cup kutoka Afrika. Sasa wiki ijayo siku ya Jumanne kuna very interesting group ambalo kila mmoja atatamani kuona nani anaenda World Cup. Hili ni group C ambalo timu tatu za juu zote zina nafasi ya kwenda World Cup kama kinara wa kundi. Kundi hili ni kundi C ambalo nafasi ya kwanza anashika Benini akiwa na point 17, nafasi ya pili yuko South Africa akiwa na point 15 na nafasi ya tatu yuko Nigeria akiwa na pointi 14. Kila mmoja hapa anaweza kuongoza kundi, maana siku ya Jumanne timu hizo zitacheza mechi zao za mwisho za kundi, mechi ya 10, na kila mmoja anaweza kwenda World Cup akiwa kinara wa kundi. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie itakavyokuwa na kundi hili lilivyo na inakuwaje kuwaje kila mmoja ambaye yupo katika nafasi tatu za juu anaweza kufuzu kwenda World Cup akiwa kinara wa kundi. Tuanze na Benini. Benini yuko juu akiwa na pointi 17. Mechi yake ya mwisho ataenda nchini Nigeria kucheza na Nigeria, kwa atakuwa ugenini kucheza na Nigeria. Katika mechi hii Benini anahitaji ushindi tu ili aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda World Cup moja kwa moja, kwa sababu akishinda mechi hii atakuwa na pointi 20. Kwa hiyo hakuna timu yote katika kundi hili ambayo inaweza kufika pointi 20. Kwa hiyo akimfunga Nigeria ugenini siku ya Jumanne, Benini atakuwa amefuzu kwenda World Cup moja kwa moja. Ikiwa Benini akishindwa kumfunga Nigeria akatoka sare, pia anaweza kwenda World Cup, lakini hapa atatakiwa aombee South Africa asimfunge Rwanda, maana katika hiyo siku Nigeria atakuwa anacheza na Benini, alafu South Africa atakuwa nyumbani kucheza na Rwanda. Kwa hiyo ili Benini aende World Cup kwa kutoa sare, inatakiwa South Africa ambaye ana pointi 15 asimfunge Rwanda. Hivyo hapo Benini anaweza kwenda World Cup kwa sababu atakuwa amefikisha pointi 18. Kwa hiyo South Africa na Rwanda labda wakitoka sare, atakuwa South Africa kwa na pointi 16. Kwa hiyo Benini ana vitu viwili ambavyo vinaweza kumpeleka World Cup: kushinda au akitoa sare, South Africa asishinde mechi yake dhidi ya Rwanda. Kwa hapo Benin tushamalizana naye. Timu ya pili ambayo ni South Africa. South Africa pia naye anaweza kwenda World Cup kwa kuongoza kundi kwa mechi yake ya mwisho. Kwa hiyo tuone vipengele ambavyo vinaweza kusababisha South Africa hapa kwenda World Cup kama kinara wa kundi. South Africa anaweza kwenda World Cup endapo atashinda game yake dhidi ya Rwanda. Kwa hiyo akishinda game yake dhidi ya Rwanda atakuwa na pointi 18. Na pia hapo hapo aombee Nigeria amfunge Benini. Kwa hiyo Nigeria akimfunga Benini, Nigeria atakuwa na pointi 17, so South Africa atakuwa na pointi 18, ataenda kama kinara wa kundi. Kwa hiyo njia pekee ya South Africa kwenda World Cup ni yeye kushinda mechi yake dhidi ya Rwanda, alafu aombee Benini apoteze mchezo wake, asishinde mchezo wake dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo hapo South Africa atakuwa amefuzu kwenda World Cup moja kwa moja kama kinara wa kundi. Mtu wa tatu ni Nigeria. Sasa huyu Nigeria bwana, huyu anahitaji maombi mengi sana, kwa sababu hapa Nigeria anahitaji calculator, anahitaji fofiga, anahitaji marefa, anahitaji maombi, anamhitaji hata Infantino mwenyewe ili aweze kufuzu World Cup. Lakini kuna chance ya yeye kwenda World Cup, ingawa yuko nafasi ya tatu na point 14, ila anaweza kwenda World Cup vile vile. Nigeria anaweza kwenda World Cup endapo atamfunga Benini kwa magoli 3 na kuendelea. Sikiza vizuri. Nigeria anaweza kwenda World Cup endapo atamfunga Benini magoli 3 na kuendelea, na hapo hapo akiombea South Africa Asishinde mchezo wake dhidi ya Rwanda. Kwa South Africa asiposhinda mchezo wake dhidi ya Rwanda, let's say South Africa katoka sare, kwa hiyo atakuwa na pointi 16. So Nigeria akishinda mechi yake dhidi ya Benin, Nigeria atakuwa na pointi 17, sababu sasa hivi ana pointi 14. Kwa hiyo Nigeria akishinda atakuwa na pointi 17. Akishinda sasa kwa goli 3-0, it means atakuwa na pointi 17 na goal difference ya 6. Kwa hiyo atakuwa amempita Benin. Benin sasa hivi ana goal difference ya 5. Kwa hiyo yeye atakuwa na goal difference ya 6. Kwa hiyo Nigeria naye anaweza kufuzu kama kinara wa kundi kwa condition hizo. Ashinde mechi yake dhidi ya Benin kwa goli 3 or more than 3 goals, na pia anaombea South Africa asishinde mchezo wake dhidi ya Rwanda. Kwa hiyo hapo timu zote tatu zina nafasi ya kwenda World Cup. Benin ambaye akienda World Cup itakuwa ni mara yake ya kwanza kufuzu michuano hiyo ya World Cup. South Africa naye nafasi ya kwenda World Cup, na nafasi ya tatu iko kwa Nigeria ambao wao wanahitaji maombi mengi sana na calculator for figure nini ili waweze kufuzu World Cup. Kuna mtu mmoja bwana amesema kwamba umeona hizi hesabu ambazo zinapigwa kwenye hili group, hizo ndo hesabu ambazo Arsenal wanazipiga kila mwaka kwenye ligi. Sasa Arsenal wameingia vipi hapo jamani?